Majina naitwa Deogratias Matias Lulakuze, kamishna msaidizi wilaya ya Kigoma, nayefanya kazi manispaa ya Kigoma Ujiji. Tupo hapa na vijana wa skauti kama mnavyowaona, tukiendelea kumwenzi baba wa taifa, kwani leo ndio hasa kilele cha kumbukizi ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika siku hii ya leo tunaadhimisha matukio makubwa matatu. Kwanza kabisa tunamwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamwenzi kwa lipi? Tunamwenzi kwa kuziishi na kuzishika falsafa zake nyingi alizozitoa. Lakini kama mlivyoona, kumekuwa zoezi la upandaji wa miti. Baba wa taifa alikuwa ni mhanga mmojawapo wa utunzaji wa mazingira, na katika enzi za uhai wake aliwahi kutueleza Watanzania kwamba ukikata mti mmoja upande miti, na yule ambaye alikuwa akata miti kiholela alikuwa anachukuliwa hatua. Kwa hiyo tunaona kwa namna gani baba taifa alitunza mazingira, na ndio maana mpaka leo tumekuwa na hifadhi nyingi na mbuga nyingi nchini kwetu, tofauti na nchi zingine zote barani Afrika, nafikiri na hata Ulaya. Kwa hiyo tunapanda miti ili kujanisha na kutunza mazingira katika kumwenzi baba wa taifa katika siku hii ya leo tunafanya kumbukizi lake. Lakini la pili, leo tunahitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru. Leo ndio kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Tanzania, ambapo kitaifa kwa mwaka huu unafanyika jijini Mwanza, na iliyoko siku ya leo makusudi kwa kuwa muasisi wa mbio za Mwenge wa Uhuru nchini alikuwa ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alifariki siku kama ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 10, ilikuwa mwaka 1999. Baada ya kifo chake, serikali ilipendekeza na bunge likapitisha kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru ziwe zinafika kikomo chake siku ya leo. Kwa hiyo leo tunaadhimisha hayo mawili, lakini la tatu ni kilele cha wiki ya vijana nchini Tanzania, ambapo kwa utaratibu mahali ambapo Mwenge wa Uhuru umepangwa kuzimwa kufikia kilele chake ndipo wiki ya vijana inafanyika hapo. Kwa hiyo kule Mwanza kwa mwaka huu yanafanyika matukio au makubwa matatu. Kwanza wanamkumbukia baba wa taifa na falsafa zake, lakini wakumbuka kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia tunakumbuka wiki ya vijana.
Kwa majina naitwa Innocentia Pascal Francis, mhasibu skauti wilaya. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kigoma leo tuna tukio la Nyerere Day. Tunaenzi siku ya kumbukizi ya Mwalimu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pamoja na tukio hili kuna tukio lingine la kuzima mwenge, pia kuna tukio la kilele cha wiki ya vijana. Lakini tumeona ni vyema pia tukafanya tukio la kupanda miche au miti katika mazingira au taasisi zinazopatikana katika halmashauri yetu ya Kigoma, kwa sababu tunapomwenzi baba wa taifa, yeye pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuhamasisha kuhusu mazingira. Tumeona kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemwenzi vizuri baba wa taifa. Tunajua umuhimu wa kupanda miti. Kwanza tunasema miti ni uhai, kwa sababu miti ni makazi kwa baadhi ya mimea. Pia miti inasaidia katika kuweka hali ya hewa vizuri, na pia tunaona ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia katika formation nzima ya mvua. Mimi kama scout naishauri jamii tuwe na desturi ya kupanda miche au miti katika mazingira tunayoishi. Sio lazima iwe tu katika matukio kama haya, lakini inapotokea tuwe na desturi angalau basi hata mwaka usipite mtu hajapanda mti hata katika mazingira yake anayoishi.
Kwa majina yangu naitwa Ivania Dunia Fulgence. Leo ni siku ya Nyerere Day ambayo tunamwadhimisha baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere kwa kupanda miti. Na tukifanya hivi kupanda miti kwa sababu miti ni sehemu ya mazingira yetu. Miti hiyo inaweza kuwa ya matunda na mingine isiyo ya matunda. Faida ya miti kwanza huwa inatusaidia katika kujikizi katika vitu mbalimbali, mfano kimvuli na pia matunda. Kwa hiyo mimi kama skauti nikishauri wanajamii wote na skauti wenzangu katika siku hii tupande miti, na hata kwa siku zingine tofauti na leo, hata tukiwa majumbani kwetu tupande miti.